Adorable Wedding Competition. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Patrick Charles.
Unasoma kozi gani?
Nasoma kazi ya Bachelor Degree in Accountants.
Watu accountants wana mambo. Sasa kwenye competition ya Adorable Wedding Competition, si ndio? Ninyi ni washiriki na project yenu ni sawa na wale ambao mnafanya, mpo kundi moja, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka mniambie kwamba hii project ambayo umeandaa imetoka kwenye kozi ambayo mnasoma au imetokana na nini?
Okay, project ambayo tumeiandaa haijatoka kwenye kozi ambayo tunasoma, lakini baada ya kupata kwamba tangazo kwamba kuna mashindano ya wedding yanayohusisha wedding, tulikaa chini na kufikiria, je, katika masuala ya wedding watu wanapitia changamoto gani na ni njia zipi za kuzuia hiyo changamoto. Kwa hiyo tukafikiria, tukajadiliana, tukaona kwamba tuje na hiyo mbinu ambayo itaweza kuzuia tatizo kubwa katika swala la wedding linalolikumba nchi za Tanzania. Yeah.
Sasa mfano kuna watu tayari, yani seme Tanzania wangekuwa, yani tuchukulie mfano Tanzania kuna watu wanafanya kitu kama ambacho mnakisema kwamba utoaji wa zawadi kwa namna tofauti ambao ninyi mmeplani na ni nzuri pia, kuna watu wanaifanya. Ni kitu gani ambacho mnakiona kwenye masuala ya wedding mngekisolve mkaandaa project kwa ajili ya hicho kitu ambacho ni tofauti na hiki?
Okay, ukitaka kuandaa kitu lazima ukae chini ufikirie. Kwa mfano sasa hivi soko la wedding limekuwa kubwa sana. Makampuni mbalimbali ya wedding yanatoa huduma mbalimbali kuhusiana na mambo ya wedding. Kwa hiyo mpaka uje upate ile changamoto ambayo sasa utaweza wewe ije iwe tofauti na wenzako, inabidi kwanza ukae chini ufikirie kwanza ni kipi naweza kufanya nifanye. Kwa lazima ubuni. Kwa ubunifu unahitaji utulivu. Kwa hapa siwezi nikasema kwamba ningekuja na njia gani plan B, kwa sababu sijapata utulivu wa kufikiria tena ni nini ambacho kwenye wedding kipo, kwenye wedding hakipo.
Okay, kwa maana hiyo hii ya Gift imekuteki akili sana.
Ndiyo, hii project yetu tulikaa chini tukafikiria, tukaona hii project kwa Tanzania hapa hakuna mtu ambaye anaitatua hii changamoto, ndio maana tukaona tuje nayo, kutokana na watu wengi wanao katika platform ya wedding wanahusika na mambo mengine kama upambaji tu, mambo ya vyakula, mambo sijui ya matangazo ni na nini, lakini kwenye swala zawadi tena katika kipengele ambacho tumekilenga sisi ni hakuna kwa Tanzania, lakini nchi za nje mbalimbali kuna sehemu zipo, kuna hizo platform zipo, lakini kwa Tanzania hapa sijaona hiyo platform. Ndio maana tukaamua tuje na hilo wazo ili iweze kusaidia wedding zetu ziendelee kuwa bora na zenye ufanisi.
Ni kitu gani kwenye wedding au kwenye sherehe yoyote hizi za maharusi za nini, ni kitu gani ambacho waga unaona kwamba kikikosekana kwenye harusi inakuwa ni changamoto?
Kwa upande wangu ni zawadi.
Zawadi. Kwa nini?
Kwa sababu ikifika katika wakati wa zawadi, kila sherehe ina stage. Kwa stage za sherehe wanasema ukisikia zawadi mtu ametoa milioni 10, milioni 20, katoa sijui gari, katoa sijui nini, unakuwa unahamasika kusikiliza zaidi na zaidi. Kwa katika upande wa zawadi inakuwa sana concentrated zaidi ya vitu vyote kuliko hata MC, chakula, hivyo tu ni vya kawaida. Ila zawadi very impressive.
Kwa hiyo mmeona kwamba watu wakiwa wanaleta kanga, mtu anamwekea kanga, anamwekea maboksi ya zawadi, anamletea sijui nini, anamletea friji, anamletea sijui nini. Mmeona kwamba ni kitu ambacho kidogo kina changamoto.
Kabisa, kina changamoto kwa upande mkubwa sana. Ndio maana sisi kama wenzetu walivyoongea mwanzoni, tukaamua tuje na hilo wazo la Gift Solutions ili tuweze kuwasaidia waalikwa na watu wengine katika sherehe wasiwe bored, wapate yaani uwezekano wa kufanya vitu vikawa bora zaidi katika sherehe yao ikapamba ikanoga.
Kwa maana ya sherehe si ni kula na kunywa, kuburudika, zawadi tunatoa kupitia mifumo bwana. Haya ni mambo ya teknolojia. Tuzungumze kwenye uswala wa usalama, kwa sababu mmesema kwamba mtu atalipia, wamesema kwamba watu watajoini na pale mtu atasema kwamba mimi nataka zawadi fulani na watu watachangia hizo. Sasa usalama wa hivi vitu kuweza kumfikia mteja wenu ambaye ni mwenye harusi na ninyi wenyewe kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa ubora na wateja wenu wanakaa kwenye mfumo wenu pasipo kusema kwamba hawa ni wahuni, hawa ni nini. Tuzungumze hapo kwenye usalama.
Okay, kwenye swala la usalama Tunapenda kuwa assure kwamba watu kwamba platform yetu ni salama na yenye uhakika, kwa sababu tuko katika hatua za mwisho za kuimalizia platform yetu ili iweze kuwa kamili sasa, kwa sababu sasa hivi platform iko tayari inatumika. Kwa hatua yetu ya mwisho ni tuna mpango wa kwenda kuisajili platform yetu BRELA, ndiyo, ili iwe platform ambayo ya kuaminika na ya official platform ambayo ya kuaminika na watu wanaweza kuiamini na kufanikisha hilo jambo.
Okay. Yes, official. Mna mfumo gani kuhakikisha kwamba inawafikia Watanzania wengi?
Sasa hivi tuko katika mfumo wa kutafuta ma sponsors, partnership ili iweze kubrand iwafikie Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi watakapoipata hii idea wataweza kunufaika nayo sana, kwa sababu wataipenda na ni kwa sababu ni idea ambayo inasolve matatizo mengi kama matatizo ya imani potofu, kwa sababu mtu anaweza akampelekea zawadi hivi akawa na imani potofu kwamba kwa nini ameniletea zawadi hii na nini na nini, inakuwa shida.
Okay.
Masuala ya hivyo, mtu anapokea brenda 10 kwa wakati mmoja, pia inaweza kusaidia watu. Kwa tukipata sponsors na tukaweza kusaidiwa kuibrandi platform yetu, na imani tutafika mbali na itasambaa Tanzania nzima. Na pia platform yetu, nipende kuambia kwamba platform yetu ni rahisi kuitumia kwa sababu haina mambo mengi, haina mahojiano mengi, na kuna mfumo katika platform yetu unaweza ukachati na AI akakuelekeza vitu hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na inawezekana kwa Mtanzania yeyote kuitumia platform yetu.
Wanasema teknolojia, kuna AI pia anakusaidia kuchati, kukwambia kwamba hichi kinaenda hivi, kinaenda hivi. Na mfumo umeunganisha kwa namna gani kwamba mteja wenu na ninyi pekee ndo mnaona au ni akina nani ambao wanaweza kaingia na kuona kwamba yes, huu mfumo mimi nimeingia naweza nikafanya hiki, limiti yangu ni hapa, mimi nimeingia naweza nikafanya hiki, limiti yangu ni hapa. Limiti ikoje kwa mwenye harusi, ninyi na wachangiaji?
Okay, swali zuri. Sisi kama Remat Gifting Solution tuko kwa ajili ya kumsikiliza mwenye sherehe anataka nini. Kwa hiyo sisi wakati tuna mwenye harusi atakapokuja kutucontact, tutamsikiliza yeye anataka nini. Anataka je, vitu vyake viwe open kwa kila mtu aweze kuona, au anaweza atake kwamba kitu hichi akione mtu fulani fulani fulani. Kwa hiyo katika ile app yetu, katika platform yetu, anayejiunga mwenye sherehe anaweza kuweka password katika link yake. Kwa hiyo hakuna, sio kila mtu ataweza kuingia.
Okay.
Kwa hiyo wale atakao share ile link, kwa hiyo ndo wataingia pale, wataweka ile password, itaweza kufunguka.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, mfumo wenu una limit ya watu wangapi ambao wanaweza kaingia? Kwa sababu tuseme Dar es Salaam hii kuna watu wana sherehe nyingi sana. Kwa siku unaweza kukuta kuna sherehe 15. Mfumo wenu unaweza kumanage idadi ya watu wangapi?
Ushasema ni mfumo. Mfumo katika e-commerce haunaga limitation, ndo raha yake.
No limitation.
No limitation.
Okay.
Kwa hiyo kuendana na sisi tulivyojizatiti na watu wetu wanaofanya kazi, tunaweza kuwahudumia watu wengi kwa wakati mmoja na wote wakapata quality nzuri wanayoitaka.
Watu ambao wanawasikiliza wangependa kujua kupitia Adorable Wedding Competition wategemee nini, wafanye nini kwa ajili ya kuwasupport?
Okay. Adorable kwanza ni mashindano ambayo yameinua chachu kubwa sana katika mambo ya wedding. Kwa hiyo tunapenda kwanza kuwashukuru Adorable kwa kuandaa mashindano haya. Lakini pia watu wanaotazama, nipende kuwaambia kwamba wote wanakaribishwa katika tarehe 17 East Africa,
Ukumbi wa East Africa Ubungo.
ukumbi wa East Africa Ubungo pale, kuja kututazama na kuona idea tofauti tofauti.
Okay.
Sio idea yetu tu, zipo idea nyingi katika masuala ya wedding. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakatutazama na baadaye wakaja kuzitumia idea zetu katika kufanikisha mambo yao ya harusi na sherehe mbalimbali.
Okay, wakaribishe waje.
Mimi kama Remat tunawakaribisha East Africa pale mje kupata video vitu vingi, na kila mtu yuko pale kuonesha ujuzi wake, na sio sisi tu, tupo wengi. Utajichukulia unachokitaka, uta invest, utataka kuinvest, utataka kushirikiana nao, mtaingia ubia itakavyokuwa, yote yanawezekana. Karibuni sana.
Mambo ya teknolojia, teknolojia, teknolojia. Narudia tena teknolojia. Sasa hivi zawadi sio tu unapeleka unabeba zawadi kwenye gari, si unabeba zawadi si wapi unapeleka kwenye harusi. Sasa hivi ni kupitia kwenye mfumo.